Okay, basi hii ni episodi ya tano mbele zaidi. Episodi ya tano wanaita The Pain Killer. The Pain Killer. Episodi ya tano hii hapa, ule mzigo wa maana, so mzigo wa kitoto hapana. Ni ule mziki wa kufa mtu, lile jabali la ukweli kabisa, lile dude la maana ile hapa waita The Pain Killer. Hii hapa na Jozzy DJ The Animal, Voice of Destruction, mashine ya kazi. Kwa namba za simu za 0755 9000 38 unanipata WhatsApp. Basi mambo yanakuwa ni fresh, mambo yanakuwa ni bie, mambo yanakuwa ni yente yente yedede haikatai katoksi. Hii hapa. Pia vile vile picha hii utapata pale Kariakoo katika mtaa wa Agre na Likoma. Ni kila siku ya Jumatatu unajipatia kwa zako za kutosha pale Kariakoo ya Agre na Likoma. Bila wasiwasi wote, bila mashaka. Tusonge mbele katika episode ya tano hii hapa. Waita The Pain Killer. Hii hapa na mnyama mkali The Animal huyu hapa. Basi libidi askari anaitwa Zhang aje katika ile eneo. Ni askari ambaye anamfahamu sana watu. Huyu amuita Mheshimiwa Zhang.
我师傅被人杀。
Mheshimiwa Zhang, master wangu eti ameweza kuuawa. Mimi nikasingizwa kama nimeweza kumuua master. Basi hebu keti kwanza.
叶师傅的死，
Unasema master wako ameweza kuuawa. Sasa unaweza kuniambia kwamba kabla yeye kuweza kuuawa, we muda ule ulikuwa wapi sasa?
开会，我就把这，你放心，我会把
Unaweza kuniambia kweli kwamba kabla ya kifo chake wewe ulikuwa wapi?
你
Kabla ya kifo cha master wako.
这到底
Je, unaweza kuniambia ukweli ulikuwa wapi?
是怎么死？
Ili haki iweze kupatikana.
这次我和师傅
Anasema baada ya mimi kuweza kunywa pombe, basi niliweza kuzidiwa, nililewa, nikapelekwa katika chumba changu.
老唐老板，
Baba katika chumba changu.
可是
Basi baada ya kuja kunyanyuka ilikuwa ni asubuhi siku nyingine.
就在
Nikashuka katika ngazi katika pale reception, nikamwambia yule mtu wa reception kwamba master je amepita hapa?
就请我们吃，不够
Akaniambia master hajatoka.
随从
Nikasikia kelele inapigwa huko juu.
不
Baada ya kwenda kule juu, nikamkuta master yuko chini na damu zimetapakaa chini.
发现
Baada ya hapo yule mfanyakazi ambaye katika lile eneo alisema mimi ndio nimeweza kumuua master wangu mimi.
我一找二
Je, mimi nawezaje kuweza kumuua master wangu kweli? Hii inakuja kweli akilini kwangu. Mimi kweli niweze kumuua master wangu peke yangu, mimi nimuue master wangu? Yule ni master wangu, ni babangu mimi.
的柜子，
Sasa nikafanya mauaji ya babangu. Nasingiziwa tu. Hakuna ukweli hapa. Mimi ni mtu ambaye sina makosa yote yale.
可是根据客栈店，
Zanga anasema hivi, lakini bado hujaweza kujitosheleza kwa lolote lile.
你的房间有动静，
Tutaendelea kufanya uchunguzi tuweze kupata ukweli wote kuhusiana na kifo cha huyo master wako. Na endapo tutashuhudia tutapata ukweli kwamba wewe ndio unahusika na hili jambo, basi itabidi uweze kuhukumiwa.
绝对是我喝了酒以后，
Anasema kiukweli msiweze kufanya mauaji ya mtu ambaye ni wa karibu yangu mimi.
局长，
Nimeishi kwa muda mrefu na master wangu, babangu, na siwezi kufanya matukio kama haya.
昨 天老板他们在一
Nitamuaje mtu wa karibu yangu mimi?
最大，
Nakumbuka familia yake ndiyo imeniruhusu mimi kuweza kuja naye huku mjini. Kuna biashara aliyokuja kufanya huku mjini. Na familia ikisikia ile jambo kama mimi nimeweza kumuua huyu master, je, nafikiria nitakuwa wapi mimi?
傅的罪亡了，
Nitaweka wapi uso wangu mimi?
为什么要杀死叶师傅？
Ama sasa nikwambie kitu kimoja.
跟他们有仇。
Kosa limeshaanza kutokea na hatufahamu kama wewe ndio umeweza kufanya mauaji au kuna mtu yoyote anaweza kufanya mauaji. Ama mimi sifahamu.
谈不上是
Na master huyo hakuwa na adui yoyote yule.
正局。
Anasema master huyo hakuwa na adui yoyote katika mji huu hapa.
晚上一时
Sana shangaa, nashindwa kuelewa nani ambaye alihusika na kifo cha mauaji cha huyo master.
晚呐，
Nataka nikalipize kisasi.
那天晚上你
Anasema bado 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 bado. Itabidi kwanza utulie.
喝了两杯，
Nataka haki iweze kufuatwa.
两杯
Anasema usiogope, haki itafuata. Hapa ni kituo cha polisi, lazima haki iweze kufuatwa.
啊，
Kwa hiyo pia huwezi kutufundisha kazi.
两杯就不行。
Kwa hiyo vunga mvungo hivyo hivyo, tutafute na kupata ukweli.
奇怪，但是杨局长，我
Basi inabidi muweze kufanya hivyo ili ukweli uweze kupatikana.
两杯就，
行，
Basi nyamaza, tufundishe kazi, si ni askari.
我也没有来听你胡点实话吧。
Zanga alimtaka huyu mzee aweze kutulia. Anasema anajua majukumu yao.
我说的句句都是
Ndio nafahamu najua majukumu yao, lakini fanyeni kitu ambacho kitakuwa na tija zaidi.
对了。王老板吧，
Mimi ni kweli sijafanya mauaji ya mtu, sijamuua mtu yoyote jamani.
啊，你说你们拿着
Ndio hujamuua mtu yote, lakini nikwambia hivi, nyamaza ili tuweze kupata ukweli.
你们无冤，动机在哪里啊？啊？
Nadhani utapata ukweli muda si mrefu.
魏红
Kwa hiyo wewe usihofie lolote lile.
孩子吗？
Tufuatilia kila kitu na tutapata ukweli wote.
叶宗大祸于
Kwa hiyo nyamaza tu. Yaani fungaga hivyo hivyo sawa. Usitufundishe kazi na usinifundishe kazi. Mimi ni askari wa polisi. Nimefanya kazi hii miaka 40.
再说话你就
Sawa? Nafahamu namna ya kuweza kufanya kazi yangu, usinifundishe kazi. Lazima haki iweze kupatikana. Haki ya master wangu.
你可以去问问王老。
Kama nataka kuniua, niue, nipige risasi nife.
不知好歹的东西！
Ama unaongea sana nitakupiga risasi afu nitakuua.
客栈的掌柜
Hauta na haki yako utaweza kuipoteza.
晚上
Je, unataka kuweza kuipoteza haki yako kwa kupiga risasi na kuweza kukua kwamba unaweza kusikana na mauaji?
进我这个案没有什么老板，
Nenda kutetea wewe. Hakuna ataweza kutetea kwa sasa hivi.
有这一
Cha msingi ni kuweza kutulia na mimi niweze kutafuta ukweli na kuhusiana na kifo cha master wako.
乱。
我说的句，
Lazima ukweli uweze kupatikana. Lazima nilipize kisasi.
我没有，
Kama unataka kuweza kuniua basi niue. Anyway, mimi sina haki yoyote.
我是有法外，
Sina haki yoyote. Nipige risasi na kuniue.
死不瞑目。
Niue, nipige risasi niue. Mimi sijamuua master, sijamuua. Nawezaje kumuua mtu wa karibu yangu mimi? Nimekaa naye muda mrefu miaka yote hiyo, babangu yule.
本来以为这个案子
Asema baada ya kuweza kumchunguza mtu huyu hapa kiumakini na kiumakinifu zaidi, kuna kitu fulani ambacho nimeweza kukipata kwamba mtu huyu wala hahusiki na mauaji yote.
魏鸿生哦死不认罪，派胡言王老板的身上
Mimi nafahamu watu ambao wanahusika na mauaji.
去找这个王对，
Yaani ninavyoweza kuashiria kwamba huyu sio aliweza kuhusika na mauaji ya master wake, baba yake.
杨局长，
Najua wewe nakufahamu kwa kila kitu.
有交
Nafahamu uwajibikaji wako kwa kazi yako na namna unaweza kuifanya kazi yako kiufasaha zaidi.
我就不管了。结果，
Lakini usiangalie sana kama je mtu huyu amehusika na mauaji vipi.
把这个案
Cha msingi ni kuweza kuangalia na kupata ukweli na uhakika wote kwamba je huyu ndo mhusika mkuu au kuna mwingine nyuma yake ya huyu hapa ambaye anaweza kuhusika na kifo cha mauaji.
人去仓
Basi upande wa pili walikuwa wakitoa heshima namna hiyo huku.
你又不让我给你
Anasema je, hii inaweza kawa ni kweli kweli?
做
Maana nadhani ni muda mrefu sana umeweza kupita.
简单单。
Kwa mambo fulani ambayo anaweza akajitokeza.
今天
Anasema mke wangu usiogope, kila kitu kitakuwa kiko njema.
电
Kumbuka familia huku bado hajapata ukweli wote kuhusiana na kifo cha Master Feng. Anasema baba,
儿子祝您
hakika wewe ni baba mwema katika maisha yetu sisi hapa.
只要你少惹我生，
Anasema usiogope Yang Shampiang.
不会一样。
Nafahamu ni kijana pekee ambaye unaifanya kazi yako kiuadilifu zaidi.
走吧。
Basi ilibidi watoke pale. Lakini kumbuka bado hajapata ripoti kuhusiana na kifo cha Master Feng.
今天你是寿星啊，你得多吃点。
Mama anasema anajisikia vizuri sana.
二叔，二叔啊，今日是
Basi waletewa ripoti huku kwamba kila kitu kiko vizuri.
这还不寿了。
Watu wameweza kujiandaa kwa kila kitu.
不必。
二师叔，我祝你福如东海。
Hasani dogo pia naye anatafuta mchumba, anataka kuweza kuoa Fat Cheng.
你想把你师叔说了，
Je, inamaanisha kitu gani? Fat Cheng anataka kuweza kuoa katika familia ya hawa?
山，你当给你师。
Mama anasema haiwezekani. Kumbuka babu wetu, babu amesema kwamba hitajiki harusi kama iweze kufanyika, lakini haya si makubaliano jamani.
好的，一夫妻。
Babu akirudi kila kitu kitakuwa hivyo vizuri tu. Tumeleta tu posa hapa.
爹，您就说吧。
Baba, basi kubali bana. Niweze hata kuelewa. Lakini mama hapendi kabisa. Jana dogo anataka kuja kuchumbia hapa. Dogo akatoa mzigo namna hiyo. Lakini alipotoa mzigo, ghafla askari wanaingia ndani hapa.
高队长，怎么有空到我们神州屋？
Askari wanaleta ripoti. Sasa mmoja kufanya nini tena hapa?
这一明显呐，
Amemletea ripoti hapa. Nadhani ripoti ambayo ni mbaya, ni mbaya kwa upande wenu.
心思自受啊！
什么？
Kitu gani ambacho kinaendelea? Ni kuhusiana na ndugu yenu ambaye yuko amefungiwa, yuko gerezani. Amekamatwa, nasema yuko gerezani amekamatwa.
这也
Nadika na kwamba yeye ndiye ameweza kuhusika, amehusika na mauaji ya Master Feng. Master Feng yeye ameweza kumua Master Feng. Haya ya ya, dogo alitoa macho. Heng Shampiang alitoa macho, kila mmoja alitoa macho, hawezi amini. Inawezekanaje jamaa kuweza kusikia na mauaji? Yeah? I say, haya ya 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 ya. Eh bwana, Na leo dogo dogo nakuja kuposa huku mzee, kutoa mahari.
这不可能！
Anasema utakuwa ni utani huu. Baba wangu hajaweza kufa.
哎呀，是
Ni ukweli baba yako amekufa, ameuawa eti amekufa, na mtu aliyemuua ni yule ambaye aliweza kumsindikiza.
凶手是谁？
Unasema babangu ndo amehusika na hilo?
是谁？
Ndo amehusika na hilo? Asema ndio, ndio huyo alihusika na mauaji. Yeye ndo ndo alihusika na mauaji baba yako.
他们让
我爹怎么？
Anasema haiwezekani babangu kuweza kuhusika na mauaji. Babangu hawezi kumua mtu yote. Na huyu kadogo ndo amekuja kutoa mahari hapa ili aweze kuoa, mwisho wa siku anapewa taarifa kwamba baba yake ameweza kuhusika na mauaji.
毒的王八蛋！
Na ni baba wa familia ya watu wengine upande wa pili, wakwe zake.
杀了你们家的！
Anasema kuanzia leo siweze kuhitaji familia hii hapa. Kila mmoja aweze kuondoka.
别激动，我想这样的事，
Na sisi hatuna makosa yote. Alifanya mauaji ni mume wangu, lakini sasa hatufahamu kama ni kweli mume wangu alifanya mauaji kama haya.
这里边一定。
Mama anasema haiwezekani, haiwezekani, mmeleta posa yenu hapa, mnataka kuweza kumuua binti yangu, nyie ni wahusika wa mauaji. Babake na Fat Cheng ndio mhusika na kuweza kumuua babu wa Heng Shampiang.
你不自己的钱，
Sasa inawezekana nyinyi kuja hapa?
你们还要带外
Hakika huu ni unyama mkubwa sana.
呀！
Ayo kabla ya Mheshimiwa Heng Shampiang kuweza sorry, Mheshimiwa Mwita Feng kabla kuweza kufa, anasema kwamba familia hizi inabidi zisiweze kutengana.
哇，搞清楚了。
Lakini mama, usilie hivyo eti.
高队长，你怎么知道这个？
啊，
Anasema hakuna shida yote, tutakuja kwa kituo cha polisi.
也
Kuja kuweza kumwekea mzamana mheshimiwa.
我告诉你，
Anasema kwa sababu ameshikiliwa, anaendelea kuhojiwa kwamba je, ndo anahusika na mauaji.
局长在天津开会，
Anasema mtu yule amehojiwa sana, lakini anachodai kwamba yeye hajaweza kuhusika na mauaji yote yale.
接受这个案。
给我准备行李，我马上去天津。
Anasema sasa inawezekanaje ile jambo?
叶师傅，这杨局
Anasema ndio imeshaanza kutokea, imetokea, kwa hiyo inabidi waweze kuandaa funeral, yani msiba.
一块走。
我爹是
Anasema lakini babangu hajahusika na mauaji.
跟你一块去，这件事情清楚。
Fat Cheng,
你不能去，
haiwezekani. Mzee alichukia.
乱吗？
Wewe unahusika na mauaji ya babangu, unasema hajahusika na mauaji ya babangu. Ina maana yule ambaye alikuwa na Master Cheng, yule alikuwaga ni master yake. Yule marehemu Master Cheng, yule mtu ambaye anasema kwamba amemuua, yule alikuwa ni mwanafunzi wake. Ina maana alimlelea katika hichi chuo kwa miaka mingi, akamfanya kama yule mtoto wake. Unaona mambo haya? Basi upande wa pili katika sehemu fulani hivi nakutana na yule mzee ambaye kuna mambo fulani ambaye anaweza kuyafahamu yeye.
武馆的业，你傻
Hawa ni wale wa matajiri katika mji huu hapa.
豹子胆敢对
Nakumbuka mtu huyu ambaye yuko hapa, yeye ndo anajua mipango yote ya huyu Master Feng kuweza kuuawa.
不了
Unaona mambo? Sasa alikuwa anajadili mambo kaza kaza hapa. Pia kuhusiana na kifo cha Master Feng. Maana kifo ambacho ni cha kusikitisha sana.
这个
Yaani mtu ambaye aliweza kumuua Master Feng ni mwanafunzi wake wa karibu ndio aliweza kumuua Master Feng.
嘛时候说过假话的？
Sasa jambo hili linazidi kuwa ni mbaya kwa upande wao.
千真万确呀！
Anasema hii ni mbaya sana.
老爷子
Mwanafunzi kuweza kumuua master wake.
干的，
Inawezekanaje kama jambo kama liweza kutokea?
乱的，
Kuna ukweli ambao umeweza kujificha hapa.
脚还溜，
Kuna mambo fulani ambayo hayako sawa.
塞进大厨里，
Kuna vitu fulani ambavyo haviko sawa kabisa yani.
全开了。
Na askari nao wanafahamu kana kwamba huyu ndio ameweza kuhusika na mauaji ya master wake.
哎，
Je, inawezekanaje master aweze kuuawa na mwanafunzi wake?
你干的太真是。
Hayo mambo kama huwaga yanatokeaga. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu yoyote yule. Ndio hivyo. Mambo kama hayo huwaga yanaanza kutokeaga mara nyingine, mara nyingi sana.
来呀，别卖关
Lazima mimi haiwezekani mwanafunzi aweze kumuua master wake.
得了，我今儿就告诉你。
Kumbuka ni episodi ya 5 inaishia hapa. Episodi ya 5 inaishia hapa. Episodi ya 6 hii hapa iko mbali. Tusonge mbele zaidi katika episodi ya 6. Je, yule mwanafunzi ambaye inasadika kwamba ndio ameweza kumuua master wake ambaye ni Master Feng. Je, ni kweli ameweza kumuua Master Feng? Mimi na wewe ninavyofahamu yule hawezi kuhusika na mauaji ya Master Feng. Mimi na wewe tunaweza kufahamu. Ila kuna baadhi ya mambo fulani ambayo yanaendelea hapa. Kuna sintofahamu ambayo iko nyuma ya pazia. Kuna mtu ambaye alihusika na kifo cha Master Feng. Katika familia ya Mheshimiwa Master Feng, ndugu nayo wameshaanza kuweza kuleteana noma kwa kwamba waweze kutengana.
Yaani kila mmoja akae kivyake. Kumbuka dogo anamuita Fat Cheng, aliyo katika familia ile, anataka kuweza kumua binti wa mzee yule ambaye ndiye babake aliweza kuuawa na babake na Chali anamuita Fat Cheng. Sasa tunajua kama mheshimiwa yule hajaweza kumuua master wake Feng. Je, inakuwa katika episode ya 6? Majibu zaidi ni haya hapa. Tusonge mbele zaidi. Je, inakuwa vipi na kwaje? Ocha. Tusonge mbele.
能度过繁华